Ndugu zangu, tumo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na hii ni ishara tosha kuwa sasa Ramadhani inaondoka. Lakini katika kumi hili la mwisho, Mama Aisha radhiallahu anhu anasema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizarahu wa ayqadha wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Mama Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama linapoingia kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akikaza sawasawa msuli wake. Hii kwa maana alikuwa akijikita zaidi katika ibada na hasa katika kiamu za usiku. Lakini hakuishia hapo tu, alikuwa anauhuisha usiku kwa ibadati za aina mbalimbali, lakini pia vile vile hakusahau kuiamsha familia yake ili waweze kushiriki pamoja naye katika ibada za usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtume ambaye amesamehewa madhambi yake, si yaliyotangulia wala yaliyofuata, yani yale ya mbele yake. Lakini pamoja na hayo hakubweteka, hakulala katika kumi la mwisho. Alikuwa analihuisha, kwa maana anakesha kwa kufanya ibadati za aina mbalimbali. Tuchukue kiigizo hiki kilicho kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tusilale katika kumi la mwisho, bali tuvune kheri nyingi ambazo zinapatikana ndani yake. Tusisahau kuziamsha familia zetu, angalau ziweze kushiriki hata rakaa mbili katika hili kumi la mwisho. Ni kumi la kheri.